Nataka nizungumze na mtoto wa kike kwa sababu hii mara nyingi asilimia kubwa wenye tabia hii ni wanawake. Yaani wanawake wana ile tabia, unakuta mtu anapotongozwa tongozwa huko nje ama akirushiwa mistari na wanaume wengine, basi anakimbia moja kwa moja kwa mumewe. Anakwenda anamwambia, mme wangu, wajua basi mimi fulani, hata huyo rafiki yako unamuona rafiki kweli, lakini yule basi haishi kunimezea mate, haishi kunifinyia finyia mato tukionana, haishi kunitumia jumbe huko inbox huko, usimuone vile. Unamwona mfanyikazi fulani twafanya kazi pamoja, lakini usimuone yule basi vimeseji kila wakati, hata wengine huenda na kuonyesha hivyo vimeseji. Dada yangu, leo hii nakuambia, hata ukatongozwa na wanaume wangapi, usiwahi kumwambia mume wako. Usiwahi kumwambia mume wako, hata kama umetongozwa na watu wangapi, hata kama ni rafiki yake, hata kama ni nani yake, usimwambie. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Vitu vyenye thamani, vitu vyenye bei ghali huwa haviuliziwi bei. Lakini vitu rahisi, mitumba mara nyingi inauliziwa bei, tena unakuta wateja ni wengi zaidi. Nikupatie mfano hai. Kwenye yale maduka yanayouza palipo dhahabu, palipo almasi, ukiangalia yale maduka, idadi kubwa ya wale wateja huenda wakaulizia zile dhahabu. Na yale maduka ya mitumba, wapi huwa kunakuwa na wateja wengi? Ni kwenye maduka ya dhahabu au ni kwenye maduka ya mitumba? Jibu uko nalo. Kwa hiyo wakati wewe mwanamke unapotongozwa kule nje, japo wewe ni mtu uko kwenye ndoa, haimaanishi kwamba wewe ni mzuri. Hapana. Inaonyesha ni jinsi gani wewe uko rahisi. Inaonyesha ni jinsi gani wewe ni bei ya rejareja. Kwa sababu vitu vyenye thamani haviuliziwi ovyo ovyo, havitakikanwi ovyo ovyo vyenye thamani. Na kwa nini nimesema usimwambie mumeo? Sababu ya kwanza, huyu mumeo mambo ni mawili, atakuchukulia wewe ni mtu wa rahisi. Kwa sababu gani? Kwa nini hao watu wasiende kwa watu wengine, waje kwako wewe tu? Kwani wewe ndo mzuri peke yako? Wewe ndo wa kwanza mwenye shingo ya upanga? Wewe ndo wa kwanza ulioumbwa mrefu? Wewe ndo kwanza ulibarikiwa kinywa cha nyigu? Wewe si wa kwanza, kunao tele. Kwa nini hakuenda kwa mtu mwingine akakufuata wewe? Ina maana wewe ni wa bei wa jioni. Kwa hiyo kwanza mumeo atakuwa na mashaka akilini, atajiuliza hayo maswali niliokuuliza. Kitu cha kwanza ni kama nilivyosema, mumeo atakuchukulia wewe si mgumu, anakuona wewe ni warahisi. Pili, inasababisha insecurity katika nyumba, inaleta yule mwanamume hatokuamini tena. Hata siku mkitakapokosana, mtakapokwazana, kitu cha kwanza kitakachokuja akilini mwake ni kwamba labda yule rafiki yake aliyekutongoza, aliyekutumia jumbe kwamba anakutaka, huenda wewe ushaingia kwenye boksi. Ndio maana wewe husikizi anachokwambia, hufuati masharti yake. Ndio maana sasa hivi ndani ya nyumba kumewaka moto, nyumba imegeuka chaka la simba. Hata huenda wengine akakujibu, sinajua fulani umeniambia kwamba anakutaka, labda sasa hivi sasa ushampata huyo, sasa ndio unajiona wewe sasa ndani ya nyumba unajiona kidume. Ukweli urongo? Ukweli. Kwa hiyo si kwamba eti kwa sababu wanawake wengi huchukulia kwamba wakati wewe unapotakiwa takiwa kule nje, ukija ukimwambia mumeo, basi atakuona wewe, atakuweka matawi ya juu, atakuthamini, atakuchukulia sijui wewe ni malkia. Hapana, sio wote. Wengi unaleta insecurity katika ndoa yako. Wengi atakuchukulia kwamba wewe ni mmoja tu umekuja umemwambia. Je, kuna wangapi ambao wamekutaka? Labda ni mtu ambaye kipato chake ni cha chini, atajiuliza maswali. Leo hii fulani amekufuata. Je, ukifuatwa na mwenye pesa, je, utamkataa? Utamkataa? Kwa hiyo chonde chonde, mtoto wa kike, wakati unapo Takiwa huko nje, usichukulie kwamba ndio mumeo atakupenda zaidi ama atakuamini zaidi. Huenda ukaleta nyufa katika nyumba ambayo imejengwa na ikasimama iko imara. Chunga ulimi wako. Ulimi huu ni kiumbe kidogo sana, lakini kina uwezo wa kuvunja ndoa yako. Huu ulimi huu una uwezo wa kuvuruga ndoa yako, tena wewe mwenyewe ukiangalia. Kwa sababu si kila mtu, binadamu tumeumbwa tofauti, tumelelewa katika mazingira tofauti, tumekuwa katika maadili tofauti. Wewe mwingine ukimwambia atachukulia sawa, lakini mwingine atalichukulia hilo kwamba wewe sasa ni yule mtu ize, akiambiwa jambo hewala. Wanawake tumeelewana? Kwa hiyo kama wewe una hiyo tabia leo, basi jua kitu.